Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? As usual, jukumu lako wewe ni moja tu, kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kuwashtua washikaji zako kutoka pande mbalimbali waje kuona kile ambacho kinapatikana hapa. Lakini pia kama utatufollow kupitia IG ama Instagram @pia Mwendokasi TV, uje uone vingi ambavyo viko pale, au sio bana eh? So jambo la msingi zaidi pia ni wewe kutuachia maoni yako hapo, ni kitu gani ambacho unahisi kuhusiana na jambo ambalo tunakwenda kulizungumza. Sasa jana wakati Amber Lulu anafanyiwa interviews pale Wasafi kwenye kipindi cha Refresh, alikuwa akiulizwa kuhusiana na vitu vingi ikiwemo swala lake yeye na Gigy Money na Don Dada Masha kuonekana tupiana maneno, Gigy Money akisema kama BFF wake ama rafiki yake kwa sasa ni Don Dada kwa maana ya Masha, lakini tunajua alikuwa ni rafiki kipenzi sana wa Amber Lulu. So kumekuwa na maneno akirushiana maneno kupitia Insta stories, maneno ya hapa na pale, lakini hayo sio ambayo tunakwenda kuyazungumza. Tunayokwenda kuzungumza ni kuhusiana na swala la Amber Lulu kukiri kwamba huwa anaenda kwa mganga kuroga. Unajua kuna yale mambo au maneno ambayo yanasemwa kwamba wasanii huwa wanaroga sana, wasanii ni watu ambao wanakwenda sana kwa waganga kwa ajili ya kuroga mambo yao hasa ya kimuziki, lakini pia wengine wamekuwa kwenda kuroga wengine ili wasiweze kusogea kwenye sanaa ya muziki. Lakini Amber Lulu ambacho amekikiri na kukikubali ni kwamba yeye huwa anaenda kuroga na anaenda kuroga kwa ajili ya mambo yake tu binafsi, lakini hajawahi kwenda kumroga mtu. Lakini pia alipoulizwa kama ameshawahi kwenda kwa mganga kwa ajili ya akaambiwa kwamba amerogwa, amepita kuchenga chenga, hakutoa jibu ambalo limenyooka moja kwa moja. Lakini so far so good, alichokikubali ni kwamba huwa anaenda kwa mganga kuroga kwa ajili ya mambo yake. Huyu sio msanii wa kwanza kukubali kwamba huwa anaenda kuroga kwa ajili ya mambo yake. Mtu mzima Dulla Makabila amesha kukubali hiyo na kusema kwamba sio yeye tu, wasanii kibao wanaenda kwa waganga kwa ajili ya kuroga ili mziki wao uweze kwenda mbele. Sio wasanii ambao wanatumia nguvu zao tu kwa ajili ya kupush mziki wao, ni wasanii ambao wanaenda kwa mganga kwa ajili ya project zao ambazo wanazitoa ziweze kusogea mbele. Lakini wasanii wengine wengi wamekuwa wakikataa pia na kusema huwa hawaendi kwa mganga kwa ajili ya kupush sanaa zao, lakini ukweli ambao unadhihirika kutoka kwa watu wengi, hata moja kati ya managers, manager maneno, managers ambaye amewahi kuwa control na kuwa manage wasanii wengi, msanii kama Samuel Kweli, msanii kama Rich Mavoko, ni wasanii ambao yeye ameshawahi kufanya nao kazi, lakini pia ni mtu ambaye ameshawahi kuingia na kuiba yeye mwenyewe. Maneno alishawahi kusema ma managers ni watu ambao wanakesha sana kwa waganga kwa ajili ya kupush kazi za wasanii wao ziende. Kabla project haijatoka, wanaenda kukutana na wazee kidogo, kuzungumza nao, kuambiwa wafanye nini ili project inapotoka mashabiki waweze kuikubali na kuipokea na pengine waweze kupata shows, ma endorsement na vitu vingine vingi. So ni lazima waende kwa mganga kwanza kabla ya project kutoka. So Amber Lulu pia amekubali kwamba huwa anaenda kwa mganga kufanya mambo yake, kujiroga yeye mwenyewe ili mambo yake yafanikiwe, japo hajaweka wazi ni ya kimziki au vipi, lakini huwa anaenda na kufanya mambo yake ili aweze kufanikiwa kimziki. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Mziki wa Kiafrika umekuwa ukikumbwa na skendo nyingi hasa za kuroga. Unaweza pia ukatuambia wewe unahisi ni kwa nini wa mastaa wengi ama watu wengi maarufu huwa wanaenda kuroga kwa waganga kwa ajili ya kupush sanaa zao na wengine wengi. Sasa kuna watu ambao watu wameacha comment yao. Mwingine anaitwa Loveness ameandika kwa kweli, lakini kuna Wizzy Beauty Point anasema huyu dishi lake sometime huwa linacheza. Wengine wanaweka emoji za moto, wengine wanaweka emoji za kucheka. Kila mtu kwa namna yake amekuwa akitoa maoni yake. Mwingine anaitwa Crucia anasema kamekalia uchawi tu ndo maana hakaolewi. Unaona. Mwingine anaitwa Ashmira anasema mimi nakupenda kaka dada kazuri sana. So kila mtu ana maoni yake kwa jinsi ambavyo Amber Lulu ametoa maoni yake na kutoa pia ya moyoni kuhusiana na yeye swala lake la kwenda kuroga kwa ajili ya kupush mambo yake. Wewe pia unaenda kwa mganga? Kama unaenda, mtu ambie huwa unaenda kufanya nini, na ushakwenda kwa mganga pengine ukaambiwa umerogwa na uliambiwa nani kakuroga? Tuachie comment yako hapo, subscribe, like, comment, share, washtue pia na washikaji zako waje kuenjoy na story kibao ambazo zinapatikana hapa. Mimi naitwa Falcon kwenye Instagram pale Falcon Life _ itakuwa ni jambo la msingi zaidi. For now, ladies and gentlemen, mimi naomba ni sign out.